Miongoni mwa mafundisho ambayo yanazungumzwa sasa ni kwamba mbinguni kuna kiti cha enzi kimoja. Kwa hiyo kama kiti cha enzi kimoja na Mungu yuko, habari za Yesu hizi sio za maana sana. Na mmoja amesema kabisa kwamba Yesu pengine tunayemjua sisi kwa sababu ametuokoa, lakini baadhi ya viumbe wengine huko hawamjui kabisa. Na nimeona na tafsiri ya kimakosa ya neno Alfa na Omega kwamba yeye ana mwanzo na mwisho, lakini Mungu hana mwanzo wala hana tafsiri za kimakosa. Na wengine wanasema mafundisho haya ya Ukristo ya kumtambua Roho Mtakatifu na kumtambua Yesu na kumtambua Mungu Baba ni mafundisho yaliyoletwa na Konstantino karne ya tatu, sio mafundisho aliyoyaacha Bwana wetu Yesu Kristo. Nikuulize, hayakuchanganyi? Hayakuchanganyi? Na mwingine nilikuwa najadiliana naye kwenye mtandao, anasema hivi, Mungu ndio huyo huyo, Roho ndio huyo huyo, na Yesu ndio huyo huyo. Unapozungumza habari ya Roho wa Mungu, una maana ya roho iliyo ndani ya Mungu, hauna maana ya mwingine yuko pembeni. Huyu vitu vinachanganya changanya, na wanasema Wakristo hawajui chochote. Muulize mwenzako, wewe hujui chochote? Sasa hili andiko ambalo tumelisoma, hili andiko linaongea nafasi ngapi? Tatu. Ya kwanza, nafasi ya kwanza inasema nami nitamuomba. Nani anayesema nami nitamuomba? Baba anayeombwa ni nani? Naye atawapa msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine ni nani? Pana moja, pana tatu. Haya ni mafundisho ya Konstantino, ni maandiko. Jamani, ni mafundisho ya Konstantino, ni maandiko, na sio liko moja. Kama kuna fundisho la wazi kuhusu utatu wa Mungu, ni fundisho la wazi zaidi kuliko mengine ambayo unaweza kusugua ukakuna kichwa kwamba haya mafundisho yanakuweje. Shida iko sehemu moja tu, ni aina gani ya Mungu tulinayo? Kwa sababu kuna miungu wengi, sawa? Sisi tuna Mungu huyu mmoja mwenye nafsi hizi. Ndio ukiulizwa ujue, hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Jamani, amina. Kwa nini tunaita tuna Mungu mmoja alafu tunazungumzia nafsi tatu? Uungu ni tabia. Kwa kuwa wote wana tabia hii moja, tunasema ni mmoja. Maanake miungu wangekuwa watatu, ungekuwa na tabia tatu tofauti. Mungu wa Kihindi yuko tofauti na Mungu wa Kibudha, wako tofauti, matakwa yao, maamuzi yao wako tofauti tofauti, na mafundisho yao yako tofauti. Lakini sisi kwa nini tunasema tuna Mungu mmoja kwenye nafsi tatu? Tunasema tuna Mungu mmoja kwa sababu wote wana nia hii. Nafsi tatu tunazungumzia utendaji, kwamba wameungana. Na umoja wa Mungu kuna aina mbili za umoja. Kuna umoja mkamilifu na umoja wa kuungana. Mmoja mkamilifu ni umoja wa mmoja mmoja, lakini umoja wa kuungana ni watu watatu wanaposhare idea hii moja. Kwa mfano sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God tuna masignatory pale benki, sawa? Tunaweza kuwa watatu au wanne, watatu au wanne. Tunapoenda dirishani kuchukua hela, huwa hatupeleki vichwa vyote, anaenda huyu, hii hela imechukuliwa na mmoja, imechukuliwa na kanisa. Pale inasoma waliokuja kudraw hela ni mimi Kalinga au kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sijui kama mnanielewa. Lakini je, ni mimi peke yangu nimedraw pesa mimi, lakini kwa niaba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sisi tuna kaunti moja, lakini humo ndani na watu. Kwa umoja wa Mungu wetu ni umoja wa kuungana. Mfano wake ni mfano ya umoja wa Mungu wetu, mfano yake mkubwa sana huwa tunaizungumza, tunazungumza kama mitatu, lakini sehemu kubwa ni miwili. Mmoja, mfano wa umoja wa Mungu wa kuungana ni mfano wa wanandoa. Wanaitwa hao sio wawili tena, bali ni mwili, lakini kiukweli ni mwili mmoja. Huo ndio mfano wa umoja wa Mungu. Mfano mwingine ni wa serikali. Serikali na mihimili mingapi? Mitatu. Muhimili wa kwanza bunge, muhimili mwingine mahakama, muhimili mwingine ni baraza la nini la mawaziri. Wote wakisema wanasema serikali imesema. Huo ni mfano wa pili wa umoja wa Mungu. Lakini mfano wa tatu mwepesi ni umoja wa mwili, kwamba mwili uko mmoja lakini una viungo mbalimbali.